Na hiki ni kikosi cha Simba Sports Club cha Mwalimu Abdelhak Benchikha baada ya kubadilisha mfumo wa Mwalimu Abdelhak Benchikha ambao anakwenda kutumia siku ya leo, ambapo atatumia mabeki wanne, viungo watano na mshambuliaji mmoja kwa maana ya 451 ili kusudi kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwa ni imara kweli. Viungo hawa wanakuwa wanashuka chini kwenda kuwasaidia mabeki wanne ile back four. Na kikosi ambacho kinaanza leo dhidi ya ASEC Mimosas ni kama ifuatavyo. Ni goalkeeper ni Aishi Salum Manula, goalkeeper nambari 1 wa Tanzania, wao wanamuita Tanzania One Air Manula. Anapewa milingoti mitatu ya Simba Sports Club kuhakikisha itakuwa salama kwa dakika zote atakazosimama uwanjani. Fullback wa pembeni ni beki mzoefu Shomari Kapombe, beki ambaye kwenye hizi michezo anazifahamu vyema na ameicheza kwa muda mrefu. Fullback wa kushoto yupo Mohamed Hussein Tshabalala, captain wa Simba Sports Club, beki chuma, beki ambaye hachuji, akicheza kwa kiwango kile kile kwa kipindi kirefu mno. Mabeki wa kati yupo Che Fondoh Malone na Henok Inonga Baka. Inonga anarejea kwenye backline ya Simba Sports Club baada ya kutoka kwenye mashindano ya AFCON ambapo ameiongoza Kongo kushika nafasi ya 4 kwenye mashindano hayo, huku akiwa na kiwango bora sana Henok Inonga Baka Varane, wao wanamuita Varane. Viungo yupo Babacar Sarr, Kibu Dennis, Fabrice Ngoma, Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza, huku akisimama Fred Michel Koblane ambaye kwa sasa yupo nyumbani kwao baada ya kufika Ivory Coast. Alikwenda kusalimiwa na babake mzazi, na leo hii anapewa kikosi cha Simba Sports Club kuongoza mashambulizi pale mbele kuhakikisha wanaondoka na chochote kitu kutoka kwenye ardhi ya Ivory Coast, ardhi ya Tembo, ardhi ambayo ASEC Mimosas wanataka kuweka rekodi mpya msimu huu. Tayari wao walishafuzu alama, walishafuzu robo finali wakiwa na alama zao 10. Kwa hiyo mchezo wa leo wanakwenda tu kutaka kuandika historia. Haitakuwa mechi rahisi kwa Simba, lakini pia haitakuwa mechi rahisi kwa ASEC Mimosas kama ambavyo walicheza katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo kikosi cha Simba kilikuwa chini ya kocha wa magolikipa Daniel Cadena. Leo hii wanakwenda kucheza na Simba ambayo ni Simba ya Abdelhak Benchikha, bingwa wa CAF Confederation Cup kwa msimu uliopita. Kwa listi hiyo ya kikosi cha Abdelhak Benchikha ambacho kinakwenda kuivaa ASEC Mimosas usiku wa leo, je, ataweza kutoboa? Ataweza kuvuna alama moja kama sio alama tatu kutoka ardhi ya ugenini, kutoka ardhi ambayo ASEC Mimosas wanajihakikishia ya kwamba siku ya leo wanahitaji ushindi pekee ili waweze kuweka rekodi yao mpya ya kushinda michezo mingi kwenye CAF Champions League msimu huu, licha ya kuwa wamempoteza top scorer wao Sakala William Kalamoko aliyeuzwa kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo. Lakini pia tukishuhudia Simba ambayo imetoka kwenye mabadiliko makubwa kutoka kwa Robertinho Oliveira, Daniel Cadena na sasa yupo mwamba Abdelhak Benchikha, bingwa wa CAF Confederation Cup msimu uliopita akiwafunga Young Africa katika ardhi ya nyumbani Benjamin Mkapa. Baada ya mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas kumalizika, Simba atatua kwenye Jwaneng Galaxy.